بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال رحمه الله تعالى: باب ما جاء في خف رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Huu ni mlango wa 10 min hadha alkitab الشمائل المحمدية. Mlango una hadithi mbili, na majlisi iliyopita tulisoma hadithi ya kwanza kama tunakumbuka vyema, ambayo ni hadithi ya 73 kuanzia mwanzo ya kitabu. Kwa hiyo leo tunaisoma hadithi ya pili na ya mwisho kwenye mlango huu ili tuingie kwenye mlango wa 11. Babu ma jaa fi khufi Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mlango unayotaja yale yaliyopokelewa kuhusiana na khofu ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Na tumeeleza kwamba khofu ni aina ya kiatu ambacho aghlabu hutengenezwa kwa ngozi na inasuniwa kwa yule ambaye alikivaa akiwa na udhu, pale anapofanya tajdidul wudhu anapangusa tu juu yake, wala hakuna haja ya kukivua madamu haijapatikana sababu ya kisheria inayomlazimisha akivue. Twende kwenye hadithi ya pili moja kwa moja ambayo ni hadithi ya 74 kuanzia mwanzo wa kitabu hiki. قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا يحيى بن زكريا ابن أبي زائدة قال عن الحسن بن عياش قال عن أبي إسحاق قال عن الشعبي قال: قال المغيرة بن شعبة: أهدى دحية للنبي صلى الله عليه وآله وسلم خفين فلبسهما. وقال إسرائيل عن جابر عن عامر: وجبة فلبسهما حتى تخرقا، لا يدري النبي صلى الله عليه وآله وسلم أذكاهما أم لا. قال أبو عيسى وأبو إسحاق: هذا هو أبو إسحاق الشيباني واسمه سليمان. قال رواه الترمذي وقال حسن غريب. Hadithi anayepokea Imam Tirmidhi na ameitaja kadhalika kwenye kitabu chake hiki kama tulivyoona, na sahaba anayesimulia hili ni Mughira ibn Shu'ba, wa qad sabaqat tarjamatuhu kwenye hadithi ya 70. Anasema Mughira ibn Shu'ba: ahda Dihyatu linnabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam khuffain. Dihya ambaye ni Dihya ibn Malik al-Kalbi radiyallahu ta'ala anhu, sahabiyun jalil. Na Dihya huyu ndiye sahaba ambaye Jibril alikuwa anapokuja kwenye muonekano wa binadamu anakuja kwa sura inayofanana na Dihya al-Kalbi. Kwa hiyo Dihya radiyallahu ta'ala anhu ahda linnabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam khuffain, alimzawadia Mtume alayhi salatu wassalam khofu mbili. Bado tunatumia jina la khofu, nafikiri ni Kiswahili pia sanifu, khofu hivyo hivyo. Dihya alimzawadia Mtume alayhi salatu wassalam khofu mbili. Qala falabisahuma, bwana Mtume akazivaa. Katika riwaya ya Israil an Jabir an Amir kuna ziada inayosema wajubbatan, yani ahda khuffaini wa jubba, kwa Dihya alimzawadia Mtume hizo khofu mbili, lakini pia alimzawadia joho. Falabisahuma alkhuffaini waljubba, bwana Mtume akavivaa vyote, khofu mbili na jubba pia alilivaa. Hatta takharraqa, mpaka vikachakaa hivyo viatu viwili. La yadri an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam Bwana Mtume alayhi salatu wassalam hakuwa anajua adhakahuma am la au adhka huma am la, hakuwa anajua kwamba hivyo viatu ambavyo vilikuwa vimetengenezwa kwa ngozi, taban huyo mnyama alikuwa amechinjwa au ni mnyama kibudu. Yani vile viatu vilivyotengenezwa kwa ngozi ilikuwa ni ngozi ya hayawan madhbuh shar'an, au ilikuwa ni ngozi ya mnyama ambaye amekufa tu kibudu. Yani annabi labis min ghairi swaleh, bimaana Mtume alivaa vile viatu bila kuhoji kwamba hii ngozi iliyotengenezewa viatu, je, mnyama alichinjwa? Je, ngozi hii ilisafishwa? Hakutaka hizo tafsil wala hakutaka hayo maelezo, sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Taban hii ziada kwamba Bwana Mtume hakuuliza ni mnyama aliyechinjwa au la, baadhi wanachuoni wanasema hadhihi ziada ghairu thabita, hii ziada ni katika ziada ambazo hazijathibiti. Taban jambo kubwa hapa katika hii hadithi ni hii zawadi ya hofu mbili aliyozawadiwa Mtume alayhi salatu wassalam, na hadithi inathibitisha kuwa alivaa hizo hofu mbili. Kwa hiyo tunaona katika aina ya viatu alivyokuwa anavivaa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ni pamoja na hofu mbili. Hiyo ni faida kubwa tunayoipata kwenye hadithi hii inayonasibiana na mlango, yani faida inayonasibiana na mlango. Lakini kadhalika kuna fawaid kadhaa kwenye hadithi kwa ujumla, na miongoni mwa hizo anna al-asla fi al-ashya'i al-majhula at-tahara, asili katika vitu ambavyo havijulikani ni usafi, yani hujui hiki ni kisafi au kichafu, basi unarudi katika asili ya tahara. Ndio maana Mtume hapa hakuuliza kwamba imechinjwa sijui mnyama alifanyiwa dabu au madamu kimekuja kiatu kinaonekana kina muonekano mzuri unavaa. Otherwise uambiwe hii ngozi ni najis, hiyo itakuwa ni kesi nyingine. Lakini ukikiona tu chenyewe kama chenyewe unakitumia katika asili ya muonekano wake na wala haihitaji swali. Taban kwenye najisi, ili uthibitishe kwamba kitu ni najisi lazima uwe na yaqini, la sivyo unabaki kwenye asili. Yani mfano unatembea njiani, kuna nyasi nyasi, ukapita ukakutana na vijimajimaji, kwa unajiuliza huu atakuwa maji au kuna mtu kajisaidia hapa haja ndogo? Hakuna mtu uliomuona na wala upati labda harufu ya mkojo. Haya yatakuwa tu ni maji, hata kama ni mkojo kwa wakati huo yatakuwa maji, na utaendelea na habari zako, sababu dini ya Uislamu haijajengwa katika misingi ya wasiwasi kwamba kila kitu unadhania hii itakuwa tahara unaacha kutumia, hii itakuwa yani itakuwa najisi unaacha kutumia. Hakika tutakuwa na wasiwasi kwenye vitu vingi, na misingi ni misingi ya yaqini na wala si misingi ya wasiwasi. Na yaqini yenyewe mpaka iondoke lazima iondolewe na yaqini mwenzake. Kwa hiyo katika faida tunazozipata, anna al-asla fil ashiya'i al-majhula at-tahara. Yani leo itokee mtu amekuletea pesa, sio Muislamu, pesa kama pesa ina dhambi gani kama pesa yani? Kweli inawezekana imechumwa kwa njia ya halali, inawezekana imechumwa kwa njia ya haramu. Kaja mtu mmoja tu si Muislamu, jamani, naona mwapata tabu hapa, miaka nenda miaka rudi, mwajenga hichi kidude na harambee, kwani shilingi ngapi mwahitajia hapa? Sisi hapa milioni 900 mfano, cheki hapa milioni 900, kachukueni hela benki fulani, kachukueni hela mjenge msikiti. Mambo ya kumuuliza, lakini hela wewe umetoa wapi? Hii itakuwa ya halali au ya haramu? Huku ni kutafuta matatizo. Otherwise akija kwamba jamani, na hela yangu ya haramu pale na kibiashara biashara changu nauza pombe na inakwenda vizuri, nimeweka utaratibu wa kutoa sadaka, kwa hiyo na mimi nimeona niete kiasi hiki asilimia fulani kwa ajili ya ujenzi wa msikiti. Yani kaeka wazi hapo. Kwenye matumizi hayo hatutaingiza, lakini imekuja tu kwamba jamani, pesa hii inasaidia, tunaileta kwenye asili yake at-tahara, na tusipekenyue pekenyue, tusipekenyue pekenyue. Uislamu haujatoa maelekezo hayo. Ndio maana Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anafanya biashara na hata wasiokuwa Waislamu.
Nyinyi mnakumbuka mpaka anafariki kuna moja katika silaha zake alikuwa ameweka rehani kwa mfanyabiashara ambaye alikwenda kuchukua bidhaa kwake. Kwa hiyo ni jambo la kawaida Waislamu kufanya biashara na wale wasiokuwa Waislamu. Yani Waislamu wananunua kwao na wao wananunua kwa Waislamu. Madamu asili ya kile kitu chenyewe ni halali, ni kitu cha kufanyiwa biashara. Hakuna haja ya kumuuliza kwamba bana, ikawa umeiba hizi lakini nataka spare. Hujaiba kweli hizi spare? Sikaeka dukani anauza, we nunua, endelea na mambo yako. Kama kaiba hiyo dhambi ni yake, lakini ukijua kwamba hii ni spare ya kuibiwa, sasa amekuletea spare ya wizi, maana hii mchongo kuna nimempiga bosi, wewe ukishiriki kwenye hilo unamsaidia katika baya. Lakini biashara ambayo asili yake inaonekana ni biashara ya halali, hata kama mwenye kuuza inawezekana ana mazongezonge, maadamu huya juu tu kwenye hiyo biashara, fanya naye biashara, walaysa fi dhalika bas. Lakini kadhalika katika faida tunazozipata ni utumiaji wa nguo au kitu chochote katika vitu ambavyo mtu anatumia. Hapa tunaona Bwana Mtume alivaa hizi hofu mbili hata takharraqa, mpaka zikachakaa, mpaka zikachakaa. Kwa hiyo anasema inapendeza unapokuwa na kitu kitumie mpaka mwisho, usikiache ukawa hukitumii wala hakuna mwingine ambaye ananufaika na hicho kitu. Kama ni nguo unaivaa, ivae mpaka ifike mwisho. Kama unaona hapa nilipofika siwezi tena kuendelea nayo, kuna mwingine anaweza kunufaika, msogezee anufaike nayo. Ni katika matumizi mazuri ya neema, ni katika matumizi mazuri ya neema, yani unaitumia ile neema mpaka inaisha, na kama utaisha wewe kwenye matumizi, basi unamsogezea mwingine anaendelea kuneemeka nayo. Leo kuna watu Allah amewafungulia, ukiingia kwenye nyumba yake inawezekana upande mzima kabati la viatu au room nzima ni viatu. Mwenyewe anakwambia nikivaa sirudii, yani nikinunua kiatu navaa marai sirudii, alafu vyote vipo, yani wamwekea nani? Wanawekewa panya wale au kwa hiyo kama unavaa alafu hurudii, ina maana hivi vitu vinakaa tu bila matumizi, na kuna watu wengi ambao wanahitajia, wape ili waendelee kutumia hiyo neema. Tofauti na hivyo, yanakuwa si matumizi mazuri ya hizo neema tulizoneemeshwa na Allah Azza wa Jalla. Taban, faida nyingine wanayotupa wanachuoni, huku Mtume alayhi salatu wasalam kutumia hivi vitu mpaka vikachakaa, haikuwa tu kwa viatu viwili, mpaka ilo joho pia. Ndio maana tukafasiri hapa wajubba falabisahuma hatta takharraqa, labisa alkhuf waljubba hatta takharraqa, mpaka vikachakaa. Lakini faida ya mwisho ambayo wanahitaja wanachuoni, yustahabu an takuna alhadiya nafi'a hatta tustamal wa yuntafa'u biha. Inapendeza unapotoa zawadi iwe ni zawadi ambayo inaweza kutumika, yani ili yule yule mzawadia aweze kuitumia na aweze kunufaika nayo. Kuna manufaa ya kutumia moja kwa moja, kuna manufaa inawezekana hawezi kutumia lakini akaingiza katika biashara. Mfano sasa hivi mwanamume wewe umeletewa saa ya dhahabu, saa ya dhahabu zawadi bana, saa ya nini? Saa ya dhahabu. Taban wewe ni haram kuvaa saa ya dhahabu, lakini halali kuiuza hiyo saa ya dhahabu. Kwa hiyo zawadi ambayo unaitoa kwa ndugu yako iwe ni zawadi ambayo anaweza kuitumia, yani ili tuelewane vizuri. Leo unaweza ukampelekea mtu zawadi simu kijijini huko unampelekea simu lakini ni simu tu, haina betri, hata akiweka betri bado ina matatizo, haiwaki. Hapo hujampelekea zawadi, umempelekea matatizo. Na wengine huwazawadia watoto wao saa ambazo sio saa, midoli, na hayuko kwenye umri wa mdoli. Yani kuna watoto wadogo wanahitajia tu saa mdoli, akiangalia hivi naye kavaa saa. Lakini yule ambaye ashavuka eji hiyo unampelekea saa ambayo ataangalia muda kadhalika. Kwa hiyo ala kulli hal, yani zawadi unayomzawadia mwingine inatakiwa kuwa ni zawadi ambayo ina manufaa, anaweza kuitumia yule uliyemzawadia Na anaweza kunufaika kadhalika. Kikubwa katika huu mlango ni kuthibitisha kuwa Mtume alayhi salatu wasalam alivaa khofu, lakini pia uvaaji wa khofu ni jambo ambalo limeruhusiwa na utaratibu tumeuona katika majlisi iliyotangulia. Twende kwenye mlango wa 11, babu ma jaa fi na'li rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mlango unaozungumzia viatu sasa kwa ujumla vya Mtume alayhi salatu wassalam. Siku hizi kuna viatu vya aina mbalimbali. Kuna viatu vya wazi, kuna viatu vya kufunika, kuna mpaka magambuti vya aina mbalimbali. Vilikuwaje viatu vya Mtume alayhi salatu wassalam? Lakini tambihi katika mlango huu kabla ya kusoma hadithi yoyote, al-aslu fi hadha albab al-ibaha, asili kwenye mlango huu wa uvaaji wa viatu ni kufaa. Inawezekana tukaona viatu alivyokuwa anavaa Mtume labda havipo tena sasa hivi, au matumizi yake ni madogo. Hii haina maana kwamba hangaika na wewe upate kama alivyokuwa anavaa Mtume. Hapana. Viatu alivyokuwa anavaa Mtume alayhi salatu wasalam ni viatu vilivyokuwepo wakati ule, na kila zama kwa mujibu wa maendeleo kunakuwa kunaboreshwa kwenye baadhi ya vitu. Kwa hiyo asili kwenye viatu ni libaha, kufaa kuvaa hicho kiatu madamu hakijatengenezwa na kitu najisi, au kiatu chenyewe si najisi, si kiatu cha kuiba, si kiatu kilichotengenezwa na kitu cha haram wa ghairu dhalik. Madamu ni kiatu, asili ni kwamba ni mubah kuvaa hicho kiatu. قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا أبو داود الطيالسي قال حدثنا همام قال عن قتادة قال قلت لأنس بن مالك كيف كان نعل رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم؟ قال لهما قبالان. رواه البخاري وأبو داود والترمذي. Hawa ndio waliopokea hadithi hii, al-Bukhari, Abu Daud pamoja na Tirmidhi. Msimuliaji wa hadithi katika masahaba ni Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu, na tarjama yake imetangulia kwenye hadithi ya kwanza kabisa. Anas ibn Malik aliulizwa na Qatada, kaifa kana na'lu rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, vilikuwaje viatu vya Mtume? Yani Mtume alikuwa anavaa viatu vya aina gani ulivyowahi kumuona anavaa? Qal, akasema Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu, lahuma qibalani, viatu vya Mtume alayhi salatu wasalam vilikuwa na kamba mbili. Viatu alivyokuwa anavaa vilikuwa vina kamba mbili, kama malapa, kama staili ya malapa.
Au kama vile vya Wamasai na Wamang'ati na nini hivyo, kuna huku upande.
Inaanzia kwenye kidole gumba hapo. Hizo kibalani zinaanzia kwenye kidole gumba. Kamba moja inakuja upande huu wa vidole vingi vinne, kamba nyingine upande wa kidole gumba kimoja. Kwa hiyo ndio kibali mbili hizo, bi maana kamba mbili zinazoanzia kwenye kidole gumba kurudi nyuma. Ni aina ya viatu alivyovivaa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Na kama tulivyoeleza hivi, ukiangalia viatu ni viatu vya wazi vinavyoshabihiana sana na malapa au na aina fulani ya eboebo au hata hizi open shoes za kawaida. Ziko za aina nyingi ambazo zinatengenezwa katika utaratibu huu. Na kama tulivyoeleza, taban hii ni aina ya viatu ambayo Mtume aliwahi kuvaa. Haina maana kwamba ndio sunna kuvaa viatu vya sampuli hii, bali kama tulivyoeleza, atakayevaa hivi amevaa, atakayevaa vya aina nyingine kadhalika amevaa. Lakini vilikuwaje viatu vya Mtume alayhi salatu wassalam? Lahuma qibalani. Na viatu vingi vya wakati huo vilikuwa ni viatu vya sampuli hiyo, havikuwa ni viatu vyenye mbwembwe sana, vilikuwa ni viatu vya kawaida, na vingi vinakuwa viatu vya wazi ukiachilia mbali hofu mbili. Qala hadathana Abu Kuraib, hadithi inayofuata. Qala hadathana Abu Kuraib Muhammad ibn al-Ala'i qala hadathana Waki' an Sufyana عن خالد الحذاء قال عن عبد الله بن الحارث قال عن ابن عباس قال كان لنعل رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قبالان مثني شراكهما أو شراكهما. رواه ابن ماجه والترمذي وقال حسن صحيح. Ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhuma ndiye anayepokea hadithi hii na tarjama yake kadhalika ilishapita kwenye hadithi ya 11. Anasema kana lina'li rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam qibalani, kiatu cha Mtume alayhi salatu wassalam kilikuwa na kamba mbili. Mathniyun bimaana ithnani, kama vile kusema qibalani ithnani ni msisitizo. Kiatu cha Mtume alayhi salatu wassalam au viatu vya Mtume tuliowahi kumuona na vivaa vilikuwa na kamba mbili. Mathniyun shirakahuma bimaana shiraki zake na hizo kamba zake zilikuwa ni kamba mbili. Taban zote zinaanzia huku mbele zinakuja nyuma. طيب, hadithi hii inashabihiana na hadithi iliyotangulia ya Anas ibn Malik radiyallahu ta'ala anhu, na hii inaonyesha kwamba wasifu huu wa viatu vya Mtume alayhi salatu wassalam si jambo lililoonekana na sahaba mmoja tu, bali limeonekana na masahaba wengi kama vile Anas ibn Malik pamoja na Abdullah ibn Abbas radiyallahu ta'ala anil jami'. الحديث الذي بعده قال حدثنا أحمد بن منيع قال حدثنا أبو أحمد الزبيري قال حدثنا عيسى بن طهمان قال أخرج إلينا أنس بن مالك نعلين جرداوين لهما قبالان. قال فحدثني ثابت بعد عن أنس أنهما كانتا نعلي النبي صلى الله عليه وآله وسلم. رواه البخاري والترمذي. حديث يعني بكي الإمام البخاري نا الترمذي رحمهما الله تعالى من حديث عيسى ابن طهمان. Na hapa anahitajwa ni Anas ibn Malik, maana ndio mwenye simulizi hii. Kwa hiyo kama ni Anas, ina maana ndio yule yule ambaye tarjama yake ilitangulia kwenye hadithi ya kwanza. Anasema akhraja ilaina Anas ibn Malik na alaini, alitutolea Anas ibn Malik viatu viwili, bi maana alituonyesha viatu viwili. Viatu hivi katika sifa zake jardawaini, yani ghairu manqushaini, ni viatu ambavyo havina nakshi. Au jardawaini wanafasiri kwa maana nyingine ni viatu ambavyo havina manyoya. Qala lahuma qibalani, na ni viatu ambavyo vilikuwa na kamba mbili. Kwa hiyo hapa faida ya ziada tunayoipata zaidi ya kamba mbili, jardawaini, bi maana ghair manqushain, vilikuwa ni viatu ambavyo havina nakshi, au vilikuwa ni viatu ambavyo vimetengenezwa na ngozi lakini si ngozi yenye manyoya nyoya. Hii haina maana haifai kuvaa viatu vyenye au vilivyotengenezwa kwa ngozi ya manyoya, hapana. Madamu tu ngozi imefanyiwa dabghu, imesafishwa, ruhusa kutumia ngozi hiyo ikiwa ni pamoja na kutengenezea viatu. Bali kinachoelezwa tu ni sifa au aina ya viatu alivyowahi kuvivaa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Alhadith alladhi ba'dahu قال حدثنا إسحاق بن موسى الأنصاري قال حدثنا معن قال حدثنا مالك قال حدثنا سعيد بن أبي سعيد المقبري قال عن عبيد بن جريج أنه قال لابن عمر رأيتك. طبعا hapa kuna riwaya tumeiacha kwenye hadithi ya 77 kabla ya kwenda kwenye hadithi inayofuata. Qala fahadathani, turudi nyuma kidogo, hadithi ya 77. Fahadathani Thabit ba'd an Anas, Thabit al-Bunani anasema Isa ibn Tahman akanihadithia Thabit al-Bunani mwanafunzi wa Anas ibn Malik, baadaye akaja kunithibitishia kwamba viatu hivyo viwili vilikuwa ni viatu vya Mtume alayhi salatu wassalam. Vile viatu ambavyo alivionyesha Anas ibn Malik ni viatu vya Mtume alayhi salatu wassalam. Kwa Kwa turudi kwenye hadithi tuliyokuwa tunaendelea nayo. Qala hadathana Ishaq ibn Musa al-Ansari qala hadathana Ma'nun qala hadathana Malik قال حدثنا سعيد ابن أبي سعيد المقبري قال عن عبيد ابن جريج أنه قال لابن عمر رأيتك تلبس النعال السبتية قال إني رأيت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يلبس النعال التي ليس فيها شعر ويتوضأ فيها فأنا أحب أن ألبسها. رواه البخاري والترمذي. Mpokeaji wa hadithi hii ni Abdullah ibn Umar radhiallahu ta'ala anhuma, ndio mwenye kisa na tarjama yake ilitangulia kwenye hadithi ya 40. Ubaid ibn Jurayj aliwahi kumwambia Ibn Umar, raaituka talbasu ni'ala sibtiya, nimekuona unavaa viatu ambavyo vinaitwa sibtia. An-ni'alu sibtia ni viatu vilivyofanyiwa adabu, ngozi yake ambayo imefanyiwa dabu, au ni viatu ambavyo ile ngozi yake imetolewa manyoya ikabaki ngozi isiyokuwa na manyoya. Na taban asilimia kubwa viatu vya maana wakati huo vilikuwa vinatengenezwa kwa ngozi ambayo ukiiona ni ngozi halisi. Hata sasa hivi viatu vya maana ni vya ngozi, lakini ngozi inachakatwa mchakato mrefu. Lakini vile ilikuwa ni ngozi ambayo mchakato wake mkubwa ni kufanyiwa dabu, ni kusafishwa tu. Kinachobaki ima manyoya yabaki au yaondolewe. Lakini hivi sasa unaita tu kiatu cha ngozi, lakini huwezi jua hata ni ngozi ya mnyama gani. Kwa hiyo Ubaid ibn Jurayj anamwambia Ibn Umar, nimekuona unavaa viatu hivyo asibtia, na hivyo anasema ni ni'alu ahli si'ati wan ni'ma. Walam yalbas kathirun min as-sahaba yani hadhihi an-ni'al. Hivi ni viatu vya watu wanaojiweza, viatu kidogo vya bei, na wengi katika masahaba yani hawakuwa na uwezo wa kuvaa viatu hivi. Na Abdullah ibn Umar radhiallahu ta'ala anhuma alikuwa ni katika masahaba wenye zuhudi. Sawa sawa, alikuwa katika masahaba wenye zuhudi. Na siku zote dhana ni kwamba kama wewe una zuhudi, yani vitu vyako pia utavaa vya bei ya kawaida kawaida. Sasa leo Ibn Umar umevaa kiatu cha bei namna hiyo, anialu sibtia, imekuwaje? Ndio maana akaulizwa. Kwa hiyo swali lina mantiki hiyo kwamba wewe ulivyo na viatu ulivyovaa, yani kama wewe na dunia wewe hamko karibu sana, alafu umevaa viatu ambavyo viatu vya kifahari, taban hakuna ubaya. Lakini jibu la Abdullah ibn Umar radhiallahu ta'ala anhuma qal, alisema inni ra'aytu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam yalbasu an-ni'al allati laysa fiha sha'run, nimevaa hivi kwa sababu niliwahi kumuona Mtume alayhi salatu wassalam anavaa viatu ambavyo havina manyoya, ndio hivyo vinaitwa jamii ya an-ni'alu asibtia. Na mnakumbuka hadithi moja, Mtume alayhi salatu wassalam aliwahi kwenda makaburini, akamwona bwana mmoja anatembea makaburini akiwa amevaa viatu vya aina hii, an-ni'alu sibtia, hivyo viatu vya kifahari. Akamwambia, ya sahiba sibtiyataini alqi sibtiyataika, ewe uliyevaa hivyo viatu vya sibtia, vua viatu vyako. Bimaana katika sunna ni kutembea makaburini bila ya kuvaa viatu, madamu ardhi inaruhusu. Kama ni ardhi ya changarawe, miba miba, udhia mwingine, basi vaa viatu ili usijeruhike na usidhurike. Lakini kama ni ardhi ya kichanga, hakuna miba, unaweza kuingia kwenye ardhi ya makaburi bila viatu, ni aula zaidi kuvua viatu. Kwa hiyo ukiunganisha hadithi ile na hii na maelezo tuliyoyatoa kwamba an-ni'alu sibtia ni viatu vya thamani kidogo. Ndio maana baadhi ya wanachuoni wapo waliosema kwamba kiatu kinachokatazwa kuvaliwa makaburini ni kiatu cha kifahari mfano wa kiatu hiki, kwa sababu ni dhana ya kuwa na kiburi. Ndio maana Bwana Mtume akamwambia vua hivyo viatu.
Ili kumshusha kile kiburi chake na jeuri yake kimaumbile. Lakini as-sahih ni aina yoyote vile ya kiatu, iwe ni kiatu hiki cha siptia au kiatu kingine chochote. Inni raaitu Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam yalbasu an-ni'ala allati laysa fiha sha'run, nilimuona Mtume alayhi salatu wassalam anavaa viatu ambavyo havina manyoya, wayatawaddau fiha, na anavitawadhia. Yatawaddau fiha kwa maana kama vile tunavyotumia eboebo, unakwenda kutawadha ukiwa na eboebo zako, unatawadha miguu iko juu ya eboebo, yani unatoa miguu juu, unaosha kiatu kiko chini. Inawezekana ikawa na maana hiyo, yatawaddau fiha, au maana yake anatawadha alafu anavaa hivyo viatu miguu ikiwa bado ina ubichibichi. Inafasiriwa pia tafsiri hiyo. Qala, akasema Abdullah ibn Umar, fa ana uhibbu an albasaha, mimi napenda kuvaa hivi viatu kwa sababu hiyo tu, yani kwa sababu Mtume alayhi salatu wassalam alivivaa. Kwa hiyo hapa tunapata faida ya ziada kama tulivyoeleza. Mlango wa viatu ni mlango mpana, bi maana kuvaa viatu mlango wake ni mpana kama tulivyoeleza, laslu fihi al-ibaha. Lakini kama utakuwa na hirsi kupata kiatu kinachofanana na kiatu alichovaa Mtume alayhi salatu wassalam, wala hulaumiki katika hili, bali hii itaonyesha hirs na pupa ya kumuiga Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Na ndio maana katika faida za ziada wanazozitaja ahlul ilmi kwenye tukio hili ni hirsi ya masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim kumuiga Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, na bil akhas wanamtaja Abdullah ibn Umar. Yani Abdullah ibn Umar naye alikuwa katika masahaba wa mbele, wote walikuwa wanamuiga Mtume, lakini kuna wale wa mfano ambao walikuwa hawafumbii macho kitu, ilikuwa ni pamoja na Abdullah ibn Umar. Kana shadid al-iqtidai bi Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na linapofanyika jambo kinyume na sunna huwa hanyamazi. Abdullah ibn Umar ndiye aliyewahi kumsikia mtu mmoja anapiga chafa, chafya, akasema alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Akaambia alhamdulillah sawa, lakini ya salatu wassalamu ala rasulillah umeipata wapi kwenye chafya? Akamwambia hatujafundishwa hivyo na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tulichofundishwa mtu anapopiga chafya aseme alhamdulillah, inatosha. Mwenzake amwambie yarhamukallah, alafu aliyepiga chafya naye ajibu yahdikumullahu wa yuslih balakum. Sasa amekataza mtu kumswalia Mtume, jambo ambalo ni ibada, lakini mahala ambapo si mahala pake, akasema hapana, tosheka tuna alhamdulillah. Hii mambo wassalatu wassalamu ala rasulillah utaweka kwenye mukaddima, sio hapa. Na kuna mifano mingi sana inatajwa kwenye maisha ya Abdullah ibn Umar inayoonyesha hirsi yake na pupa yake katika kumwiga Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Taban likulli jawadin kabwa wa likulli alimin hafwa. Abdullah ibn Umar radiyallahu ta'ala anhuma ni katika masahaba walikuwa wanapendekeza umra kwenye mwezi wa Rajab, na hivi sasa tuko katika mwezi wa Rajab. Ilikuwa hiyo ndio rai yake kwamba umra katika mwezi wa Rajab ina fadhila tofauti na hii miezi mingine. Kwa nini? Kwa sababu Mtume kafanya umra katika mwezi wa Rajab. Kwa sababu Mtume kafanya umra katika mwezi wa Rajab. Kwa hiyo kwa hoja hiyo kwamba Mtume kafanya umra mwezi wa Rajab, lazima Rajab itakuwa umra yake kidogo ina fadhila nyingi kuliko miezi mingine ukiachilia mbali mwezi wa Ramadhani. Lakini kinachoonekana Abdullah ibn Umar alisahau, ndio maana akaja na hii fatwa. Bwana Mtume hajawahi kufanya umra katika mwezi wa Rajab. Ndio maana haya maneno yalipofika kwa Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha, akasema yarhamullahu Aba Abdurrahman, nafikiri ndio kunia yake, Allah amrahamu Abu Abdurrahman ambaye ni Abdullah ibn Umar.
Bwana Mtume alayhi salatu wassalam hajafanya umra isipokuwa katika mwezi wa Dhulqaada. Amefanya umra 4 katika maisha yake alayhi salatu wassalam, na hakuna umra aliyofanya katika mwezi wa Rajab. Kwa hiyo inawezekana ile ilikuwa ni kusahau. Lakini pia Bi Aisha akasema na umra zote alizofanya Mtume Abdullah ibn Umar alikuwepo. Sasa hatujui amekwama wapi. Inawezekana ni huko kusahau. Sasa tumeutaja huu munasaba maana tayari tuko ndani ya mwezi wa Rajab, na katika yale yanayopigiwa upatu kwamba umra katika mwezi wa Rajab ina fadhila 1 2 3 4 5. Hapana, umra katika mwezi wa Rajab inafaa, lakini hakuna fadhila za ziada tofauti na mwezi wa Ramadhan. Taban umra ni mwaka mzima, lakini mwezi wa Ramadhan unapofanya umra ndio kuna fadhila zaidi. Mwezi wa Rajab inakuwa ni kawaida, hakuna fadhila za ziada. Aidan katika faida wanayotupa huna ahlul ilmi, jawazu lubsi na'li ma'a balal alqadamaini. Hii inategemea na mazingira ya kiatu na aina ya kiatu, lakini anasema inafaa kuvaa viatu pamoja na kuwa miguu bado ina umajimaji. Kwa inategemea na aina ya kiatu, ni kiatu ambacho kinastahimili maji au hakistahimili maji. Katika hali ya kawaida kiatu cha ngozi na maji havipatani sana, lakini maplastiki haya yanatiwa maji na inawezekana ndio kazi yake kutumika kwenye maji. Kwa hiyo ameitaja kama faida kwa sababu Mtume alayhi salatu wassalam alitawadha kwa viatu hivyo. Kwa hiyo hii wakaileta kama faida, lakini mwisho wa siku kama tulivyoeleza ni kwa mujibu wa kiatu husika. Qala hadathana Ishaq ibn Mansur alhadith alladhi ba'dahu قال حدثنا عبد الرزاق قال عن معمر قال عن ابن أبي ذئب قال عن صالح مولى التوأمة عن أبي هريرة رضي الله عنه قال كان لنعل رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قبالان. رواه الطبراني والترمذي. طبعا حديثه faida tulioongezewa hapa ni mpokeaji, lakini inafanana na hadithi ya Abu Huraira ya kwanza, inafanana na hadithi ya Abdullah ibn Abbas ya pili katika huu mlango. Kwa hiyo sasa hivi tuna hadithi tatu mpaka sasa takriban za zilizopokelewa na masahaba watatu tofauti, kwamba viatu vya Mtume alayhi salatu wasalam vilikuwa vina kamba mbili. Tumeiona hadithi ya Anas ibn Malik, hadithi ya Abdullah ibn Abbas na hadithi ya Abu Huraira radiyallahu ta'ala anil jami'. Twende kwenye hadithi inayofuata ambayo ni hadithi ya 80. Qala hadathana Ahmad ibn Mani' qala hadathana Abu Ahmad qala hadathana Sufyan qala an as-Suddi qala hadathani man sami'a Amra ibn Hurayth yaqulu رأيت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يصلي في نعلين مخصوفتين. رواه البخاري ومسلم نحوه والترمذي. Anaisimulia hii hadithi ni Amru ibn Hurayth. Amru ibn Hurayth kwamba alimuona Mtume alayhi salatu wasalam yusalli fi na'alaini makhsufataini. Na Amru ibn Hurayth ndio kwa mara ya kwanza anatajwa hapa tangu mwanzo wa kitabu. Jina lake kamili ni Amru ibn Hurayth ibn Amr ibn Uthman al-Makhzumi al-Qurashi. Kunia yake ni Abu Said na ni katika masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam. Aliwahi kuwa kiongozi katika mji wa Kufa na akafariki huko kwenye mji wa Kufa mwaka wa 85, na amepokea takriban kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam hadithi 18. Amru ibn Hurayth anasema radiyallahu ta'ala anhu, رأيت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يصلي في نعلين. Niliwahi kumuona Mtume alayhi salatu wassalam anaswali akiwa amevaa viatu viwili. Makhsufataini bimaana makhrumataini au muraqqa'ataini, na ni viatu ambavyo vilikuwa vimezibwa, yani vina viraka, Vimetoboka na vimetiwa viraka, mpaka kiatu kilikuwa kina kiraka, eh? Mashaallah. Makhsufataini muraqqa'ataini, nimemuona anaswali kwenye viatu viwili ambavyo vina viraka. Inawezekana ukajiuliza kuna haja gani kutaja kiraka, yani si baki tu viatu viwili, lakini hii inaonyesha diqa ya wasifu waliokuwa wanaotoa masahaba Mtume alayhi salatu wasalam kuhusiana na Mtume na vitu vyake. Lakini kadhalika jambo la pili, tawadhu ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, mpaka kiatu alikuwa anavaa cha kushona, yani muraqqa. Sasa viatu si kawaida vina katikaga, mara nyingine tunarudishia, ila kuna baadhi ya watu kiatu katika basi ndo ashamalizana na hicho kiatu. Kwa hiyo kuvaa kiatu cha kushona kilichorudiwa rudiwa sio aibu, maana hata Mtume alayhi salatu wasalam aliwahi kuvaa viatu vya sampuli hiyo. Na Bwana Mtume yani mashaallah, viatu alikuwa anashona mwenyewe inapotokea vimekatika, nguo zake kadhalika alikuwa anashona mwenyewe alayhi salatu wasalam. Na mara nyingi ndani ya nyumba yake unapowasikia wake zake wanasema Mtume alikuwa anawasaidia wake zake, ni kazi za sampuli hii, yani vile vitu vyake binafsi mara nyingi, kama ni kutengeneza nguo, kama ni kutengeneza kiatu, kama ni kushona sijui kitu gani kimechanika katika mavazi yake, na iwe itakavyokuwa, huu tayari ni msaada anaotoa kwa wake zake, kwa sababu inawezekana kama kanzu yako imeshojoka ukamwambia mke pitisha uzi hapo, lakini Mtume alayhi salatu wassalam mara nyingi alikuwa haya anayafanya mwenyewe anapokuwa nyumbani kwake. Lakini pia kama alikuwa anayafanya haya, maanake mtu anaruhusiwa kuyafanya mengine yote katika hali ya kumsaidia mkewe. Imekuja kwenye baadhi ya maelezo kwamba Mtume alayhi salatu wassalam alipoonekana na huyu sahaba Amr ibn Huraith akiwa anaswali amevaa viatu viwili, ilikuwa ni swala ya jeneza. Lakini hii haina maana kwamba inafaa kuswali na viatu kwenye swala ya jeneza tu, hapana. Swala ya jeneza, swala nyingine za sunna, hata swala ya faradhi ni sunna kuswali na viatu, bisharti viwe ni viatu visafi. Na hapa kuna nukta ya msingi sana ambayo tunachana na baadhi ya watu wasiotaka kuzielewa dalili kwa mujibu wake. Kuswali na viatu ni sunna, kuswali bila viatu kadhalika ni sunna, na kila moja hutekelezwa kwa mujibu wa eneo ambalo mtu anaswali. Kuna maeneo yameandaliwa kuswali bila viatu, na kuna maeneo ni rafiki kuswali ukiwa umevaa viatu. Na haya yameelezwa na wanachuoni wakubwa, na wengi ni wa zama hizi ambazo wameshuhudia ujenzi wa misikiti na zulia yaliyomo ndani ya misikiti. Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa anaswali na viatu mpaka ndani ya msikiti wake, lakini haukuwa msikiti wenye mazulia, ulikuwa msikiti mchanga tu kawaida ndani, kiasi ya kwamba hata ukibana na kohozi unalitema unalifikia. Na ndio maana hata ukija kwenye makohozi, yani mfano umebana na kohozi ndani ya swala, sheria inaruhusu liteme kando pembeni, liteme pembeni alafu lizike. Lakini hapa kwenye zulia hiyo pembeni ambayo utatema alafu ulizike ni ipi? Hakuna utakapolizika hapa, halizikiki, kwa sababu tayari ardhi si kwa ajili ya matumizi hayo. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wassalam kweli ameswali na viatu mpaka ndani ya msikiti wake, lakini haukuwa msikiti ambao umetandikwa labda mazulia au hata umetengenezwa mazingira ambayo yanakaribia kufanana na mazingira haya. Ilikuwa ni kawaida, ni sawa na kule nje unakokuona. Ndio maana ilikuwa mvua ikinyesha hata hakukuwa na mabati, wametupatupa tu hapo juu makuti yale ya mtende, na ile miji sio miji ya mvua nyingi. Kwa hiyo mvua ilikuwa ikinyesha mpaka ndani tope inaonekana, watu wanasujudu juu ya tope. Ndivyo ulivyokuwa msikiti wa Mtume alayhi salatu wasalam. Kwa hiyo kuvua kiatu nje na kuingia nacho ndani ilikuwa sawa tu, maana ndani na nje panafanana. Inawezekana ndani labda tu vile vikokoto kokoto vimetolewa ili mtu asujudu sehemu ambayo kidogo hataumia.
Lakini kwa misikiti hii ya zama zetu ambayo mingi unakuta imetengenezwa kama hivi, pamewekwa mazulia, yawe ni ya thamani sana au yawe ni ya kawaida. Lakini katika hali ya kawaida, jamani, hili zulia limewekwa ili tuingie na viatu? Hapana, sio makusudio ya hili zulia. Kwa hiyo fatwa za wanachuoni zinaeleza kwamba ikiwa sehemu imeandaliwa kwa maandalizi haya, bi maana si kwa ajili ya kuswali na viatu, vua viatu, uswali bila viatu. Lakini kama sehemu ni rafiki kuswali na viatu, viatu vyako vikiwa visafi, ruhusa kuswali navyo. Sheikh Abdurrazzaq Ibn Abdul Muhsin Al-Abbad hafidhahu Allah Ta'ala, wakati anasherehesha hii hadithi akataja faida, nitaomba na mimi nitaje hapa. Akasema wa fil hadithi, na kwenye hadithi hii ya 80, salatuhu alayhi salatu wassalam bin na'laini, tunaona Mtume alayhi salatu wassalam amesali akiwa amevaa viatu viwili. Waqad sahha dhalika anhu sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi sunanihi alqawliya walfi'liya, na hilo limethibiti kwenye sunna za Mtume alayhi salatu wassalam kwa vitendo na kwa maneno. Khalifu alyahud sallu fi ni'alikum, wa khalifuni mayahudi salini kiwa mmevaa viatu. Na yeye mwenyewe pia kama anavyoeleza Amr ibn Huraith, amemuona Mtume anasali akiwa amevaa viatu sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qala fala ishkala fi jawazihi, wala hakuna mushkila katika kufaa kuswali na viatu indama takunu ardu almasajid turaban wa hasba, pale ambapo ardhi ya msikiti itakuwa ni ardhi ya mchanga, yani mchanga tu, hakuja ekwa chochote hapo juu. Au takunu salatu fi sahara, au mtu akawa anaswali jangwani huko. Lakini tumsikilize vizuri hapa, na hapa amenukuu fatwa ya Lujna Daima kuanzia hapa kwenye lakini ni fatwa ya Lujna Daima. Si mnaijua Lujna Daima, wale vigogo kule mashekhe wa kisalafi walioko Saudia ndio wenye fatwa hii. Lakin baada an furishat almasajid bilfurush alfakhira fi alghalib, lakini baada ya kuwa misikiti sasa imetandikwa mazulia ya kifahari, yani ni ya bei tu, mara nyingi inakuwa hivyo. Yambaghi liman dakhala almasjida, inampasa anayeingia msikitini an yakhla'na alayhi, avue viatu vyake, riayatan linadhafati alfurush, kwa ajili ya kuchunga usafi wa mazulia, kwa ajili ya kuchunga usafi wa mazulia. Maana usafi pia ni katika maelekezo ya dini. Sasa kama tutatandika kapeti alafu tuwe tunalichafua wenyewe, yani itakuwa akili zetu kidogo hazijakaa vizuri. Riayatan linadhafati alfurush, kwa ajili ya kuchunga usafi wa mazulia. Lakini kadhalika wa man'an litaadhi almusallina bima qad yusibu alfurusha mimma fi asfali alahdhiya min qadhurat wa in kanat tahira. Lakini pia jambo la pili, kuzuia kuwakera wale wanaoswali. Kwa nini? Bima qad yusibu alfurush mimma fi asfali alahdhiya, kwa yale ambayo yanaweza katika kuingia kwenye mazulia katika uchafu unaobebwa na viatu. Wa in kana tahira, hata kama viatu ni tahir. Yani maana yake ni kwamba kiatu inawezekana ni tahir, lakini kina vumbi. Vumbi taban sio najis. Kina tope, tope sio najis. Alas kadhalika. Kwa hiyo kiatu kikiwa na tope ruhusa kusali nacho, kikiwa na vumbi ruhusa kusali nacho. Lakini ukiingia nacho kwenye msikiti na hizo tope, ukiingia nacho kwenye msikiti na hilo vumbi, unakuja kutuchafulia zulia na utawakera Waislamu, na kumkera Muislamu ni haram. Kumkera Muislamu ni haram. Ndio maana fiqhi inatueleza kama kuna sunna unatakiwa kuifanya, lakini hiyo sunna inakupelekea kuingia kwenye dhambi, iache hiyo sunna ili kuepuka hiyo dhambi. Mfano katika sunna kwa wale wanaofanya tawaf ni kwenda kuligusa lile jiwe pale Al-Hajarul Aswad, ni sunna. Lakini mara nyingine kwa zahma ya watu inabidi uminyane sana, uwabane watu, wapige vikumbo watu ili ulifikie lile Lile jiwe. Wanachuoni wanasema ikiwa hivyo ndivyo, wewe pita tu kwa mbali uashirie, inatosha. Kwa nini? Kwa sababu kumkera Muislamu ni haramu. Sasa kuna haja gani kupitia haramu ili ukaifikie sunna? Hapana, usifanye hivyo. Na hiki ndicho ambacho anakieleza wanachuoni, na hii ndiyo fiqhi ya masala kwenye hili swala, wala sio swala ambalo linahitajia mzozo, vuta nikuvute, tubishane. Inabaki kuwa kuswali na viatu ni sunna, lakini wapi swali na viatu, wapi usiswali na viatu. Kuna wale ambao wameshikilia kwamba lazima tuswali na viatu. Kinachotokea ni nini? Moja kati ya mawili. Ukiingia kwenye misikiti, misikiti ina mazulia lakini machafu, na cha kwanza kinachokupokea ni harufu mbaya unapoingia ndani ya msikiti. Au wale ambao wanataka kuliepuka hilo, anakuwa na pea hizi mbili, ya kutembelea na ya kuswalia. Na hii nayo ni bidaa nyingine nafikiri. Anakuwa na viatu kwenye mfuko vya kuswalia hivi, akiingia msikitini anavua vile alivyotembelea, anaweka kule, anavaa vya kuswalia. Sidhani kama sahaba walikuwa wanatembea na viatu vya kuswalia. Walichokuwa wanakifanya, wanavyotembelea ndio hivyo hivyo wanavyoswalia, na ndivyo utaratibu ulivyo. Wa ila kama mtume angekuwa na viatu maalum vya kuswalia, asingejua na Jibrili akiwa ndani ya swala akaambiwa kwamba viatu vyako vina uchafu. Huo uchafu umeingia wapi? Na hivi viatu ni vya kuswalia tu. Maana yake ni kwamba ni viatu alivyokuwa anatembelea, akija msikitini vinafutwa ule uchafu chini, alafu anaingia navyo ndani viatu hivyo hivyo. Kwa hiyo ni lazima tuangalie wapi ni mazingira ya kuswali ukiwa umevaa viatu na wapi ni mazingira ambayo si salama kuswali ukiwa umevaa viatu, lakini inabaki kuwa kuvaa viatu ni sunna. Tutaje faida mbili tatu tufunge majlisi yetu kwenye hadithi hii ya Amr ibn Huraith, ambapo amemuona Mtume alayhi salatu wasalam anaswali akiwa amevaa viatu viwili vilivyoshonwa vyenye viraka. Katika faida tunazozipata, tawadhuhu alayhi salatu wassalam wa adamu kibri, kama tulivyoashiria unyenyekevu wa Mtume na kwamba Mtume alayhi salatu wassalam hakuwa na kiburi. Kadhalika katika faida, jawazu salati bin na'li tahira, inafaa kuswali na viatu madamu viatu hivyo ni viatu tahir, ni viatu safi. Aidan faida nyingine, hirsuhu alayhi salatu wassalam ala istimali na'lihi alqadima. Bwana Mtume pia alikuwa na hirs kutumia hata viatu vyake ambavyo vimechakaa, vimechoka choka, madamu vinavalika alikuwa anavivaa, na hivi ndivyo inavyotakiwa kama tulivyoashiria muda si mrefu. Kama una kitu cha kutumika kitumie mpaka kiishe kabisa, na kama unaona kilipofikia kwako tena haiwezekani, kimekuwa kidogo, au basi kisogeze kwa mwingine ili akaendelee kunufaika na neema hiyo. Muda tayari umetaraddad. Leo tutaishia kwenye hadithi hii ya 80. Majlisi ijayo insha Allah taala tutaanza na hadithi ya 81, ambapo bado ni maelekezo ya Mtume alayhi salatu wassalam katika namna ya uvaaji wa viatu na yale ya kuzingatia kwenye kuvaa viatu. Tunamwomba Allah azza wa jalla atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.